Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Tunafahamu kwamba zimesalia siku chache kabisa kuelekea dirisha dogo la usajili, na timu mbalimbali zinaendelea kufanya usajili na nyingine tayari zinasubiri mpaka dirisha litakapofunguliwa. Zile ambazo tayari zimeanza usajili ni kuwapa wachezaji mikataba ya awali kabla ya kusajiliwa na timu nyingine. Ndio jambo kubwa ambalo linafanyika kwa sasa kuelekea katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili. Na hapa timu hizi zinahakikisha katika nafasi walizopo watakwenda kufanya vyema kabisa. Tunafahamu katika msimamo timu ya kwanza Young African wakifuatiwa na Azam, kisha Simba Sports Club. Kuelekea katika dirisha dogo tunategemea kila timu itafanya usajili wenye tija kuhakikisha inafanya vyema kabisa. Jambo kubwa ambalo nalizungumzia ni kuhusiana na usajili wa mchezaji anayetajwa kujiunga na timu ya Yanga. Bila kupoteza muda na kupoteza wakati, basi moja kwa moja nikupe takwimu na data za mchezaji huyo anaenda kusajiliwa ndani ya Yanga. Na kwamba ni swala la muda tu mchezaji huyu kutua ndani ya viunga vya Young African. BOBOSI Byaruhanga kutokea nchini Uganda na Yanga ni swala la muda tu. Mazungumzo yamefanyika tayari kati ya Yanga na mchezaji huko Dubai. Taarifa kutoka nchini Uganda zinaeleza kuwa BOBOSI amepewa mkataba wa miaka miwili ukiwa na ongezeko la mshahara kama atafanya vyema katika mwaka wake wa kwanza. Hiyo ndio taarifa kubwa ambayo inaelezwa hadi sasa kuelekea kipindi cha dirisha dogo la usajili. Mchezaji Byaruhanga BOBOSI ambaye timu yake ya klabu ambayo anaitumikia hadi sasa, ambayo anaenda kuagana nayo kisha kujiunga na timu ya Yanga inaitwa Vipers United inayoshiriki michuano ya kimataifa hatua ya makundi kombe la klabu bingwa barani Afrika, wakisubiri kuchezeshwa kwa draw na kuona watapangwa group ipi. Lakini moja kwa moja naweza nikasema kwamba katika posti ambayo inaelezea usajili wa Byaruhanga Rugaba BOBOSI, kuna baadhi ya wadau wamezungumzia swala hili la usajili wa mchezaji huyo. Anaitwa It's Neck Nori, anasema hivi: kwani Yanga wana shida ya mchezaji eneo hilo? Anauliza hivyo. Anaitwa Official Jeff anasema hivi: msajirini hata Yuda Iskarioti bado jina litabakia utopolo. Anaitwa Dati Vena anasema hivi: mchezaji ana miaka 20 21, unampaje mkataba wa miaka miwili tu? Da, soka letu bana. Anaitwa Francisco Mnem anasema hivi: Yanga inahitaji zaidi ya mshambuliaji kuliko kiungo. Mayele anahitaji mchezaji pacha ili kumpunguzia masumbuko ya kuzungukwa na kijiji kila mechi, tena kwa rafu za hovyo. Anaitwa Asenga Peter 720 anasema hivi: miaka miwili ni michache kwa kipaji alichonacho na umri, miaka miwili ni michache, ndio anavyosema Asenga Peter. Anaitwa HSS Pembe anasema hivi: basi tusubiri tuone wale waliomwekea mshahara wa milioni 30 kwa mwezi, kwamba tusubiri tuone wale waliomwekea milioni 30 kwa mwezi. Hizo ndo habari za usajili za mchezaji Byaruhanga BOBOSI wa nchini Uganda kujiunga na timu ya Young African. Kwa habari hii utakuwa na maoni yapi? Unaweza kushare kwenye upande wa comment in comment section. See you next time. Bye bye.